Mimi niliziona chance nyingi tu alitengeneza Mbeya Kwanza. Shida ni nini? Kwa sababu wanao watu ambao wana majina makubwa, yani ukikaa hivi ukiangalia kwenye sehemu ya kushambulia unasema yes, kuna watu pale wapo. Kina Boni wako pale, kina Boni Maganga, yuko yule mshambuliaji mwingine yule Mbaga pia wako yani, lakini nini inakuwa shida kutumbukiza mpira kwenye wavu?
Mbaga. Tuseme ukweli, unajua Mbeya Kwanza ni moja kati ya klabu ambayo msimu uliopita ilikuwa ina washambuliaji bora kwenye championship. Oscar Mwajanga yule kule zake ligi kuu, si ndio? Yuko pale, yuko Alfati Adamu ambaye yuko zake na Niliu, yuko Songea United. Walikuwa kina Chunga Zito katika hizo nafasi, William Tobias ambaye sasa hivi yuko zake Mbeya City, na ile Ramadhani Kapela ambaye alienda ligi kuu sasa hivi yuko zake TMA. Kwa hiyo ukiangalia ile squad yote ya Mbeya Kwanza katika msimu uliopita, ukija kuilinganisha na hii katika eneo la mwisho, sio eneo la ubunifu, sababu kina Bwenzi wapo wanafanya kazi vizuri.
TMA.
Eneo la mwisho kusema kweli, kwangu mimi bado aliridhishi kwamba hii ni timu ambayo inaweza kukupa matokeo ya ushindi wa mabao mengi katika mchezo ingati mnatengeneza nafasi. Boniface ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe niliona hilo haya matukio, ndio maana kwenye interview nikajaribu kumuuliza kuhusiana na sehemu yake asilia ya uchezaji, na alinijibu sehemu yake asilia ni ulinzi.
Ni ulinzi.
Kwa hiyo anaweza kucheza kama mshambuliaji wa mwisho, lakini tunajua yani mwili wa binadamu hasa kwa mchezaji ambaye amezoea kucheza katika eneo la ulinzi kuja kucheza eneo la mwisho alafu akawa na utulivu ule ule. Kitanzania mimi nishaye kumuona Sadali Pangile, lakini watu wengine wote sija kuna nini utulivu kubadilika, ile body language kuonyesha zile tabia za kuwa mtu wa mwisho hasa katika ile mipira mipesi, kwa sababu Maganga anakosa mipira mipesi ya kufunga, sio migumu, ile mipesi kwamba huu mpira unatakiwa utumbukie pale. Sababu mipira mingi imedondoka kwenye 18 kwenye 6, lakini wameshindwa kufunga. Sio yeye tu, pia hata kwa Mbaga imemsumbua hiyo.
Mbaga.
Sasa nafikiri kwa mwalimu Masawe sijajua anafikia nini, kwa sababu hata mabadiliko ambayo ameyafanya yote amefanya kwenye eneo la midfield, ambao sikuona tatizo kwenye eneo lao la kiungo, kuna tatizo. Alitoka Ahmed Manzi akaingia kiungo mwingine.
Upara.
Akaingia Upala katika nafasi. Kwa hiyo umetoa viungo wote ambao walianza katika kikosi cha kwanza kwa Mbeya Kwanza, akaingiza viungo wengine ambao sasa hao wenyewe waliokuja ni kuonyesha tu ile nguvu ya kumiliki mpira. Lakini vijana wa Bigman mtego wao ulikuwa pale pale kwenye midfield. Kwa hiyo kuna Ramazan Saidi alikuwa pale amecheza vizuri, alikuwa pia Ramazani Mohamed.
Mechi yake ya tatu mfululizo hiyo.
Ramazani Mohamed kijana ambaye amecheza kwanza chini ya kocha aliyopita alikuwa pata nafasi ya kucheza, wamecheza vizuri na Mo Ibrahim. Kwa hiyo wao walijaribu ile midfield yao kuifanya isiweze kuongeza nguvu kwenye eneo la pili. Kwa mfano kina Bwenzi angekuwa na huo uhuru wa kusogea mpaka kwenye 18 na mpinzani, I think mabao yangeweza kupatikana.
Yangemiminika, eh?
Lakini kwa ile forward line na nguvu ya Ali Ali, nguvu ya Salum Kipaga iliweza kutosheleza.
Dimbani. Dimbani.